Leo nakwenda kuelekeza namna gani utafahamu jini mahaba, jinsi gani utajua kama wewe unasumbuliwa na jini hilo, limesha kukumba, limesha kuvaa, na namna gani unaweza kujitibu au kujiondoa na shari zake jini huyo. Maana jini huyo akikuingilia kwenye mwili wako, mambo yako hayatakuwa vizuri kabisa. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe. Kama wewe ni mwanamke basi unakuwa una jini mahaba wa kiume, na kama wewe ni mwanaume basi unakuwa una jini mahaba wa kike. Na ukiona dalili hizi kwenye mwili wako, basi ujue kabisa moja kwa moja wewe utakuwa jini hilo uko nalo kwenye mwili wako tayari limesha kuvaa, limesha kukumba. Kwanza kabisa, mara nyingi utakuwa unaota ndoto ukiwa unashiriki tendo la ndoa. Yaani mara nyingi unakuwa unaota ndoto ukiwa unashiriki tendo la ndoa na mwanamke au unashiriki tendo la ndoa na mwanaume. Basi ujue kabisa wewe moja kwa moja jini hilo utakuwa unalo tayari limesha kukumba na linakutumia kingono, watu tunasema linakufanyisha tendo hilo. Pia dalili nyingine utaona kwamba unakuwa haudumu kabisa kwenye mahusiano. Yaani unakuwa kwenye mahusiano leo, kesho mwanamume amekuacha au mwanamke amekuacha. Yaani swala la kudumu kwenye mahusiano kwako ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kila utakavyojitahidi, lakini bado swala la wewe kudumu kwenye mahusiano linakuwa haliwezekani kabisa. Hapo unakuwa kabisa ujue kwamba jini hilo uko nalo kwenye mwili wako. Na pia huwa linafanya mtu unakuwa haufanikiwi. Kila unachokifanya, kila unachokipanga kinakuwa kinaishia njiani. Ni kwenye swala ya kazi, ni biashara, chochote utakachokipanga kwenye maisha yako kinakuwa hakifiki mwisho. Mambo yako yanakuwa ni ambayo hayana mafanikio kabisa. Hapo ujue kabisa kwamba kwenye mwili wako una jini hilo. Hiyo pia ni dalili ya kwamba kwenye mwili wako una jini mahaba. Jini hilo huwa linazuia riziki. Jini hilo pia huwa linasababisha mtu unachukiwa bila sababu. Unaweza mtu unapita watu hata huwafahamu, watu tayari wanakufanyia roho mbaya, yaani watu wanakuchukia bila hata sababu ya msingi. Unakuwa tu ni mtu wa kuchukiwa, hata ufanyaje watu hawakupendi, watu wanakuzungumzia vibaya. Pia ni dalili ya kuwa na hilo jini, tunasema jini mahaba. Na pia kwa mwanamke huwa inaweza kusababisha hata akashindwa kupata ujauzito. Unahangaika, unakwenda kwenye hospitali, unaonekana kila kitu kiko vizuri, lakini unakuta haushiki kabisa ujauzito. Jini hilo huwa lina uwezo mkubwa sana wa kumzuia mtu asishike kabisa ujauzito. Kila utakachokuwa unafanya hakiwezi kuonekana, mafanikio hayaonekani, ukifanya kazi pesa hutoziona. Yani huwa linazuia sana masuala ya riziki jini hilo. Pia kwenye mwili wako utaanza kuona kama unakuwa unachoka, ukiamka tu asubuhi kutoka kitandani unashangaa tayari umeshachoka. Pia ni dalili ya kuwa na jini huyo. Na pia chochote utakachokuwa unakifanya, iwe ni dawa unazifanya hizi za kusafisha nyota, sijui za kufanyaje, yani hamna kitu ambacho kitakuwa kinafanya kazi. Unajua kabisa kwenye mwili wako utakuwa una jini mahaba, anasumbua na kufanya mambo yako yasifanikiwe. Na pia unakuwa ukifanya mapenzi haupati kabisa hisia, unakuwa hauna hisia na mpenzi wako, hausikii chochote. Yani unakuwa ni tendo la ndoa kwako inakuwa kuna ugumu sana. Mpaka saa nyingine unaweza kuhisi kama hauna nguvu za kiume, au kwa mwanamke unakuwa unahisi labda yani haupati hisia, yani hakuna kinachokuwa kinaendelea kwenye masuala yako ya mahusiano, yani hisia ya tendo la ndoa inapotea kabisa. Hiyo ni dalili kubwa kabisa ya kwamba wewe unasumbuliwa na jini huyo, jini mahaba. Na pia kwa mwanamke unakuwa unapata mwanamume siku mbili tatu umekutana naye tu kimwili, siku mbili tatu anakupotezea au anakublock kabisa, hata kukuona anakuwa hakuhitaji. Yaani masuala ya mahusiano kiujumla ni swala ambalo analishambulia sana, hutodumu kwenye mahusiano. Hata ukipata mwanamume siku mbili tatu atakuwa anakusumbua, hautoshika ujauzito, hautoenjoy masuala mazima ya tendo la ndoa. Hizo ni dalili kubwa sana za kwamba wewe una jini mahaba. Anasumbua sana kwenye masuala ya mahusiano na masuala ya mafanikio. Hizo dalili nimeelezea hapo. Ukiona dalili kama hizo, basi ujue una dalili za jini mahaba. Na jini huyo akiingia kwenye mwili wa mtu, basi huwa ni vigumu sana kutoka, maana akiwa na mtu anakuwa kama vile amemuoa mtu huyo. Kwa hiyo kutoka anakuwa na wivu kabisa kumwachia mtu huyo kutoka kwenye mwili wake, na anaweza akatoka na akarudi, kwa sababu anakuwa amekufanya kama wewe tayari ni mke wake au mume wake, na tayari ana wivu kabisa na wewe, yani na wewe ndo mtu wake. Kwa hiyo inatumia nguvu kubwa sana kumuondoa jini huyo kwenye mwili wa mtu. Ila ukifuata masharti vizuri na ukatumia dawa vizuri za jini huyo anaweza kuondoka, ila inahitaji sana uwe makini, ufuate masharti bila kukata tamaa, maana sio rahisi kumuondoa jini huyo kwenye mwili wa mtu.
Nimeweka namba zangu hapo kwa wewe ambaye una shida hiyo, una shida ya jini mahaba kwenye mwili wako. Tuna dawa zinapatikana kwa ajili ya kutibu tatizo hilo. Utanitafuta kwenye namba zangu hizo hapo, nitaziandika kwenye comment na pia nitaziweka hapo kwenye title. Utakuwa na shida utanipigia, utanitumia message kwenye WhatsApp, tutawasiliana namna gani unaweza kupata dawa hiyo, ukafuata na masharti nitakayokuelekeza ili kuweza kupambana na jini huyo na uweze kuanza kuona mafanikio kwenye maisha yako, uanze kuona tena mambo yakibadilika kwenye maisha yako ya mahusiano, masuala yako mazima ya kuhusu mambo ya tendo la ndoa, utaanza kuona mabadiliko. Jini hilo linazuia vitu vingi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo inabidi uanze kupambana nalo leo kwa ajili ya kuondoa. Sio vizuri kabisa ukiwa unaishi nalo kwenye mwili wako.